Naenda kuimba hivi. Kwa nini mjiulizi kila napoenda maombi lazima kuabudu kutokee? Mmejiulize unayeabudishaga, unayeitikia kwenye praise, mmejiuliza hicho kitu? Manake itabidi tengenezwe njia, watakaoimba vizuri Mungu atashusha msaada wake. Tunaenda kumwimbia Mungu ili tuingie kwenye maombi. Hakikisha moyo wako umekaa sawa na Mungu. Mwenye kusikia leo atasikia, lakini aliyeizoelea dhambi, alisema mafuta ukikamua yanaendelea kuteketea, unapokamua yanaendelea kuteketea. Umekaa na mpenzi anakuteketeza, eti miaka 3, 4, 5 ndani mbele ndo ndoa ifungwe. Leo upo kwenye mahusiano mnachati, endelea kuchati, tatuletea aibu kila siku makanisani. Hakuna linalojificha, kila jambo limefungwa kwenye muda. Usichanganyikiwe na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu pia amefungwa kwenye muda. Kama ni mzuri na uzuri wake ana muda tu, kuna watakaozaliwa wazuri zaidi ya huo, lakini we kaa katika utakatifu wa Jehova. Mwanadamu anaenda na muda, kama unavyopanda mahindi yanamea na kuota, baadaye yanakatwa, ndivyo alivyo mwanadamu, anakatwa vile vile, japo yeye anachelewa chelewa. Angalia, unazaliwa, unakuwa, unazaa watoto, unazeeka, unakufa. Tofauti gani na muhindi? Sasa Mungu yupo milele, ahadi yake ya uzima wa milele ipo. Anasema hivi, nikaona roho chini ya madhabahu zinalia. Mungu anajibuje? Asema hivi, subirini kwa maana nasubiri watakatifu watakaouawa kama nyinyi, idadi itimie. Kwa kumbe ile ahadi ya milele kweli ipo, maana Biblia imeshafunua. Aha, amesema mtapata mara 100 duniani. Biblia inasema hivi, wanafunzi wakazimu moyoni mwao kadri walivyofanikiwa, wakawasaidia ndugu zao wasife njaa. Kila ahadi ipo, shida ni wewe. Kupata uzima wa milele kupo, katika ulimwengu ujayo kupo, lakini hapa hautapata na kule hautapata, kwa sababu akili yako imefungwa. Jitahidi sana kusikiliza watumishi na dhambi iweke mbali, kwa maana dhambi ni kama sponji kwenye maisha ya mwimbaji ambayo umeiweka karibu, inanyonya mafuta na kukamulia mbali. Ulichokiweka moyoni ambacho kinaenda nje na mafundisho ya kila siku. Nani ambaye hajahubiriwa utakatifu hapa? Tena zaidi ya mara mbili, na unafundishwa njia ya kushinda. Kwa nini ushinda? Sema nimewaandikia vijana sababu amemshinda shetani yule mwovu. Wewe hapo umekushinda. Wewe ni kijana gani? Kijana mzee? Katika uimbaji wako jitahidi kusimama na Mungu. Jitahidi kuijua kweli. Lile ambalo umepewa dogo kwa mtumishi ambaye amekuhubiria kanisani, liweke moyoni, tembea nalo kifua mbele. Kama alikuwa anakusumbua leo, mwambie usinisumbue tena, nafuata neno la mchungaji.